Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu TV, leo kuna jambo moja muhimu sana. Ningependa jambo hili ni share na nyinyi ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao sio Waislamu. Pengine kuna miongoni mwenu wanaweza wakachukulia hii kama ni tanbihi, ukumbusho, na wakaweza kukumbushika, na wale ambao watachukulia kama jambo la kawaida wakalipuuza, basi wanaweza wakapuuza. Kuna jambo nimeliona kutokana na mtoto wa Zuchu na Diamond kwamba yuko hospitali na watu mbalimbali hupeleka zawadi, hupeleka fedha, hupeleka hiki, na mpaka inatangazwa kile kiasi ambacho kwamba kimepatikana. Lakini vile vile kwamba watu wengi mazungumzo yao wanazungumzia sana kuhusu yule mtoto. Wako wanazungumza kama vile roho zao zinauma kwamba mimi mtoto bwana mdogo tu hivi hivi. Kwa hiyo kila mmoja anazungumza vile ambavyo yeye anavyolichukulia hili jambo. Lakini mimi nataka nilizungumze katika upande wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna kitu lazima mtu ujihadhari nacho. Kuna vitu viwili hapa. Kuna hasadi na kuna kijicho. Hivi vitu Muislamu lazima vichukulie tahadhari ya hali ya juu sana vitu hivi. Na kwa bahati mbaya hasadi anaweza akaifanya hata mtu mwema, yani anakufanyia hasadi yeye mwenyewe hajui kama akafanya hasadi. Na ndio maana mara nyingi tumefundishwa na Mtume Muhammad kwamba zile mali zako, neema zako zile ambazo Allah amekupa, basi inapendeza muda mwingine ukazistiri ili kuepusha hasadi kwa watu. Siku hizi kuna kitabia kimezoeleka sasa hivi kwamba kila mmoja akiwa na neema yake basi kuiweka wapi? Kuiweka mtandaoni. Amejenga nyumba nzuri, ameposti mtandaoni, amenunua gari nzuri, ameposti mtandaoni. Wengine hata mke na mume yale ambayo kwamba wanaifanya ndani mwao basi wanayaweka mtandaoni. Ndugu yangu Waislamu, kuna hatari kubwa sana katika hili, na nitawapeni hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulingana na haya ambayo kwamba anayezungumza hapa. Na maana kuleta habari hii, nataka niwaelekezeni na dua gani Muislamu azisome. Mfano mtu umepata mtoto kama vile alipopata dada yetu yule, dua gani uzisome mara kwa mara ili kumlinda mtoto katika hali kama hiyo, kama alivyofanya Mtume Muhammad, na hata we mtu mzima mwenyewe kujilinda katika hali na mazingira kama hayo. Mtume wetu Muhammad anasema al-ainu haqqun, kwamba kijicho kipo kweli na kijicho kweli kinadhuru. Haya ni maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipo kweli kijicho, Sheikh, kipo kweli kijicho na kinadhuru. Na ndio maana Muislamu kila unapoziona zile neema zako, kwa sababu hasad unaweza ukajifanyia hata wewe mwenyewe. Muislamu kila unapoziona zile neema zako, basi kuna maneno Muislamu unatakiwa uyaseme, na maneno haya ametufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu lazima uyajue na uweze kuyasema. Kila Muislamu unapoziona zile neema zako, basi sema masha Allah la haula wala quwata illa billah. Neno hili atakiwa aliseme yule ambaye ndio mwenye neema ile, ndio atakiwa aliseme neno hili la masha Allah la haula wala quwata illa billah. Hili anasema yule mwenye neema. Wewe ambaye labda umefika ukaziona neema za mtu ukazipenda, mfano, ama ukamwona mtoto wa mtu ukamsifia, labda mtoto huyu mzuri kadha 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 kadha. Umeiona gari ya mtu labda ukataka kuisifia labda la nini, basi cha kwanza kabisa tamka maneno haya, na haya ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unasemaje? Unasema tabarakallah, tabarakallah. Unaweza kusema hivyo au ukasema barakallahu fi, barakallahu fi, au unaweza ukasema barakallahu alaika. Yote haya unaweza ukayasema pindi pale unapoona neema kwa mtu, unapoona jambo lililokupendeza, basi unaweza ukayasema haya ili kumlinda yule mtu au kukilinda kile kitu na hasadi ama kijicho. Shekhe wangu, kijicho na hasadi ni vitu vibaya sana.
Anaweza mtu akafika tu kwa mtoto kumwangalia, basi akamfanyia zile sifa zake zomsifia zile, akaenda akamfanyia hasadi yule mtoto, lakini mwenyewe hakukusudia kumuumiza, yale maneno yake yakaenda kumfanyia hasadi yule mtoto. Tamaki mtoto anaumwa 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 mpaka kawakalu inna lillahi wa inna ilaihi. Ama labda wewe ni mwanandoa, labda mnaposti mambo yenu, mara si mko supermarket, mko wapi. Kuna baadhi ya watu wakiona vitu kama vile wanaweza maneno yao tu yakafanyia hasadi. Tamaki mtu ameolewa siku mbili na siku mbili. Na hapa nataka nikupeni siri. Ndio maana utakuta mara nyingi mapasta wengi sana wanasema kwamba hawakai na wake. Ah, yule bwana hakai na mke, yule bwana hakai. Hapana, sio kama hakai na mke. Muda mwingine kinachowasumbua ni hasadi, ile kujiposti, kufanya hivi, kufanya hivi, ni vitu vya hatari sana hivi, shehe wangu. Hebu angalia maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, Mtume wetu Muhammad anasema katika maneno haya, yani kuonyesha hapa Muislamu, ili mradi kwamba ujue hasadi kwamba ipo. Mtume anasema, Mtume wetu Muhammad anasema katika maneno haya, Muislamu yaelewe vizuri, yashike. Anasema law sabaka shay'un alqadar la sabaqatuhu alain. Mtume anasema law sabaka shay'un alqadar la sabaqatuhu alain. Mtume anasema lau kama kungekuwa na kitu ambacho kinaweza kuitangulia kadari, basi jicho lingeitangulia kadari. Lau kama kingekuwepo kitu ambacho kinaweza kuitangulia kadari, basi jicho lingeitangulia kadari. Jinsi gani jicho lilivyokuwa baya, Sheikh. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad, anasema tena, al-ain tadkhilu rajula al-qabri, al-aina tadkhilu rajula al-qabri wa tadkhilu al-jimala al-qadri. Mtume anasema jicho linaweza likampelekea mtu kaburini, na jicho linaweza likampelekea ngamia kuingia katika sufuria ya moto. Maana yake nini? Al-aina tadkhilu rajula al-qabri, kwamba jicho linaweza likampelekea mtu kuingia wapi? Kaburini. Bimaana mtu anaweza akapiga kijicho akasumbuka na maradhi, akaumia, akasumbuka muda mrefu, akahangaika kuna kule, tamaki mtu huyo ikawa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Au jicho anaweza akafanyiwa hata mnyama kijicho. Tu hapa amechukulia mfano ngamia. Ngamia ule akasumbuka na maradhi mpaka ngamia ule akaamua kuchinjwa na hatimaye akaishia wapi? Kwenye sufuria la moto. Haya ni maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa yote anazungumza haya ili mradi tujilinde sana na hasad. Tusipende mara kwa mara neema zetu hizi kuzitangaza, au kama vile yule mtoto watu wanakwenda kwa wingi sana na kila mmoja anamzungumzia mtoto bwana hivi, mtoto kadha kadha kadha. Tahadhari yangu hapa ni kwamba lazima mama na baba wa mtoto wajitahidi sana kumfanyia dua za kumkinga kama vile Mtume wetu Muhammad alivyokuwa anamkinga wajukuu zake Hassan na Hussein, na dua hizo inshallah nitazileta muda si mrefu. Waislamu, kuna maswahaba hawa wawili. Hawa maswahaba wawili hawa siku moja walitoka, maswahaba hawa siku moja walitoka, walikwenda zao kukoga. Walikwenda zao kuoga. Walikwenda zao kuoga maswahaba hawa ambaye ni Sahli ibn Hunayf na sahaba mwingine huyo Amir ibn Rabia, walikwenda zao kuoga. Yule Sahli akawa ameingia katika maji kuoga, alipovua zile nguo zake kwenda kuoga, huyu Amiri akaanza kumsifia yule Sahali. Alisema, ma raaitu jildan qattu wala jildan mukhabbaa. Anasema sijawahi kuona ngozi nzuri, sijawahi kuona mwili mzuri kama mwili wako wewe Sahali. Wallahi hata binti ambaye anayekaa ndani sijawahi kuona mwili mzuri kama uliokuwa na wewe Sahali. Baada ya kumsifia yule Sahali, pale pale akaporomoka, akapata na maradhi ghafla, akawa anaugua ghafla pale pale. Wakajitahidi kumfanyia tiba pale ikashindikana, wakaenda kumpa habari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumpa habari Mtume akauliza kwamba ni nani mnayemshuku katika hilo? Qalu, wale masahaba akasema, je, kuna mtu mnayemshuku katika nyinyi? Qalu, wale masahaba akasema, naam ya Rasulullah, nadhara ilaihi Rabia, huyu bwana huyu aliangaliwa sana nani? Na Rabia. Mtume akasema kamwiteni Rabia. Baada ya kuitwa akaambiwa aende katika yale maji, kisha akaosha yale maeneo ambayo kwamba nitakuja kuelezea katika sehemu ya pili, mtu akifanyiwa hasadi kwamba tiba gani ambayo kwamba unaweza Ukamfanyia. Huyu bwana yeye kamsifia tu, baada ya kumsifia yule kijana pale akapata maradhi akaumwa. Yaani kafika baada ya kuona mwili wake yule kijana akaanza kumsifia, kumsifia yule bwana akapata maradhi akaumwa. Shekhe, hasadi ilivyokuwa mbaya, kijicho kilivyokuwa kibaya. Tujihadhari sana na vitu hivi, tusivichukulie kawaida sana, ni hatari sana. Ndio maana Mtume akatufundisha dua maalum za kujikinga na mambo hayo, nazo nitazielekeza hapa muda si mrefu biidhnillahi taala. Yuko vile vile bwana mmoja alikuwa na binti yake, mzuri tu. Yule bwana kila akiingia ndani basi wanamsifu binti yake, mpaka akafika kutoa kumwambia, atakaye kuoa wewe basi amepata dhahabu, atakaye kuoa wewe kapata dhahabu. Alipoyasema maneno haya, basi yule mtoto wake faaswabahu biaini, akapatwa na kijicho, akawa anaugua anaugua, hatimaye yule binti akafariki dunia. Kijicho shekhe, kijicho ni kibaya sana, tujihadhari sana ndugu zangu Waislamu na vijicho. Sasa acha nikuletee dua sasa ambazo kazifundisha na kazielekeza Mtume Muhammad kwamba Muislamu akipatwa au Muislamu ajilinde vipi na kijicho, ajilinde vipi na hasadi. Twende tukaziangalia hizi dua ambazo amezielekeza na kuzifundisha Bwana Mtume Muhammad. Kwanza, yeye mwenyewe alikuwa na walinda wajukuu zake Hasani na Hussein, alikuwa anawasomea, anawashika na anawasomea maneno haya, anawambia uidhukuma bikalimati llahi tammat min kulli shaitani wa hama wa min kulli ainin lama. Narudia tena, uidhukuma bikalimati llahi tammat min kulli shaitani wa hama wa min kulli ainin lama. Haya ni maneno ambayo Mtume alikuwa anayasoma kuwasomea wajukuu zake Hasan na Hussein. Na maneno haya hata dada yetu yule binti nani yule Zuchu inapendeza mara kwa mara, kwa sababu mtoto wake anajua na watu wengi, watu wa aina mbalimbali, madhehebu mbalimbali, makabila mbalimbali, basi asikose mara kwa mara kumshika na kumfanyia sana dua hii, uidhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaitani wa hamma wa min kulli ainin lamma. Hii ya kwanza ambayo Mtume Muhammad alikuwa anasoma, alikuwa na walinda wajukuu zake Hasani na Hussein. Muislamu, kabla sijakumalizia dua ya pili, nipende kuwakumbusha waliopenda kheri, ndugu zangu, tunaendelea kuomba tena michango yenu kwa ajili ya kuchangia kamera, na mpaka leo imebakia 800,000 na shilingi 25,000. Tunahitaji 1,800,000 ndio inayohitajika Waislamu kwa ajili ya kupata kamera. Tunarekodi sasa hivi vipindi vyetu, lakini bado ubora wake haujawa mzuri sana kutokana na vifaa tunavyorekodia, na bado tunarekodi katika mazingira ambayo duni kidogo. Kadri channel yetu inavyokuwa kubwa, na sisi tunazidi ule kuwa wakubwa vile vile. Kwa hiyo unahitaji hilo inshallah, na tunawachangia hawa, hatuwezi kuacha hivi hivi na wala hatuwezi kuwasahau. Sisi malipo yao kwao hakuna, hatuwezi kuwalipa pesa, la. Sisi kwao ni kuwafanyia dua. Mwenyezi Mungu nao awafanyie sahali katika mambo yao. Mwenyezi Mungu awatengenezee katika haja zao. Na hivi ndivyo alivyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mtu ambaye anakufanyia wewe jambo jema. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu Waislamu, unaweza kuchangia 100,000, unaweza kuchangia 200,000, unaweza kuchangia 300,000, unaweza kuchangia 50,000, 20,000, 10,000, kadiri ambacho Allah amekujalia. Na namba yetu ya simu iko hapo. Ya kwanza ni 0788 90 51 51, hiyo ni Airtel. Na ya pili ni hiyo huku 0773 11 0001, 0773 11 0001. Jina nakuja Ali Athmani, Ali Athmani. Ni hivyo ndugu zangu, tutoe kwa ajili ya Allah inshallah. Ukachangia kamera hii, kafanya kazi ya Mungu, basi leo una fungu lako kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuendelee, tumalizie mada yetu. Hiyo ni dua ya kwanza ambayo Muislamu unaweza kaisoma kwa ajili ya kujilinda na hasadi, kujilinda na kijicho, kujilinda na vile ambavyo kwamba vyenye kudhuru. Dua ya pili ni hii Muislamu, ni kusema a'udhu billahi, a'udhu bi kalimati llahi tammat min kulli shaitani wa hamma wa min kulli ainin lamma. Unasoma Muislamu dua hii asubuhi na unasoma dua hii Muislamu jioni. A'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaitani wa hamma wa min kulli ainin lamma. Nitaziandika hapo chini inshallah ili muweze kuzichukua na mwende mkazitumie dua hizo, hususan pindi pale mtu anapopata neema za Allah mbalimbali na nini. Lakini tujihadhari sana na kuzitangaza neema zetu, kuziweka wazi neema zetu. Tunaweza tukapata hasadi, tunaweza tukaharibu maisha yetu, tunaweza tukaharibu mipango yetu wenyewe bila kujielewa.
Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.